Katika jimbo hili pamoja na watumishi wa Mungu ambao wameweza kuwepo pamoja nasi siku ya leo. Tunatambua uwepo wenu, Mungu awabariki sana.
Ndio.
Na nipende kuwatia moyo kwamba kazi ya Mungu ni kazi ambayo inakuhitaji wewe sana katika eneo hili la Nkwenda.
Amen.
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 Hebu tuwapigie makofi watumishi wa Mungu wote wa eneo hili la Nkwenda.
Amen.
Nilizungumza juzi nikasema kwamba mahali popote ambapo aidha unaishi karibu na mtumishi wa Mungu aliyeokoka, unaishi na mtu wa thamani sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukimtambua huyo utatambua hazina kubwa.
Yes.
Kwa hiyo mimi huwa nawathamini sana watumishi wa Bwana.
Amen.
Kwa wasionifahamu, majina yangu ni Mchungaji Stefano Saidi Ramadhani. Nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen.
Natokea wilaya moja ya Same katika mkoa wa Kilimanjaro,
Yes.
maeneo ya Upareni kule.
Yeah.
Nimesafiri umbali mrefu kwa ajili ya kuja hapa kwa ajili ya Injili.
Amen.
Chapie Bwana Yesu makofi.
Amen.
Nimeoa mke mmoja na watoto kadha wa kadha. Kwa hiyo Mungu ni mwema. Leo tutasoma kitabu cha Luka sura ya 16 mstari wa 19 na kuendelea kidogo pale. Biblia inasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula kila siku na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Unasikia sifa za maskini?
Ndio.
Umesikia sifa za tajiri?
Ndio.
Naomba tuwe pamoja. Amina.
Amen.
Tuwe pamoja. Sifa za tajiri: alikuwa anavaa nguo za kitani za rangi nzuri ya zambarau na kula siku zote kwa anasa. Na sifa za maskini aliyekuwa anaitwa Lazaro, alikuwa wekwa mlangoni na ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri.
Ndio.
Sifa nyingine, mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Inawezekana alivyokuwa wale mbwa wanamlamba huyo maskini Lazaro, alikuwa anajisikia ahueni. Yaani mbwa alikuwa wanamfariji kama vile walikuwa wanamkuna vile vidonda, kwa sababu hakuwa na mtu yeyote wa kuweza kumwangalia.
Ndio.
Biblia inasema mbwa wakawa wanaramba vidonda vyake. Hatuambiwi kwamba aliwafukuza hawa mbwa. Kwa hiyo nikiangalia kwa tafiti zangu ni kwamba huenda hawa mbwa namna walivyokuwa wanaramba vile vidonda, Lazaro alikuwa anajisikia ahueni. Maana kuna vidonda vingine vinawasha, kwa hiyo huwezi kuvikuna. Sasa mbwa anaporamba anaramba Anapasua, anaramba na usaha. Bahati nzuri ni kwamba hawakumng'ata, maana kama wangemng'ata angewafukuza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo inawezekana hawa mbwa walikuwa moja ya faraja kwa Lazaro. Mstari wa anasema naye akitamani kushibishwa kwa makombo. Mstari wa 22 unasema ikawa yule maskini alipokufa akachukuliwa na malaika mpaka kifuani mwa Ibrahimu. Maskini Lazaro alipokufa akachukuliwa na malaika wakamsafirisha. Biblia haisemi alipozikwa, inasema alipokufa. Naomba unisikilize kwa makini. Alipokufa, yani saa roho yake inatoka, malaika wakachukua wakampeleka kifuani mwa Ibrahimu. Pigie Bwana Yesu makofi sana.
Amen.
Wakati naokoka, ndugu zangu wakaniambia hatutakuzika. Nikamwambia kama ni kunizika niacheni, maana mimi najua nitakapokufa tu roho yangu imeenda kumuona Bwana Yesu. Pigie Yesu makofi.
Amen. Amen.
Kwa nyinyi mtakaponiacha mzoga wangu hapo ndani mtanukiwa nyinyi, mimi sipo. Maana kuna watu leo wanakataa kuokoka kwa sababu ya kuzikwa.
Ndio.
My friend, hata wachukue maiti yako waitupe. Biblia inasema nikaona wafu wakitoka wengine kwenye bahari, waliozama na meli walizikwa, lakini kuna waliozama na meli walikuwa wameokoka, roho zao zimeenda.
Ndio. Amen. Yes.
Kwa hunibabaishi na mazishi mimi, hunitishi na mazishi, maana saa mnanizika mimi sipo,
Yes. Yes.
sipo, sijui chochote,
Yes.
sielewi.
Ndio.
Oh, sijui ni hakuna kuelewa. Roho ishatoka kwenye mwili. Tusidanganyane, roho ikishachomoka kwenye mwili, mwili unaenda kwenye ardhi, udongo kwa udongo.
Ndio.
Halo?
Amen.
Sasa maskini akafa, hatuambiwi alizikwaje. Biblia inasema alipokufa tu malaika wakamchukua kifuani mwa Ibrahimu.
Ndio.
Haya basi, tajiri naye akafa akazikwa. Sasa hapa tunaona tofauti.
Ndio.
Kuna mtu tunaenda naye sawa sawa,
Amen.
kuna watu tunaenda nao sawa sawa.
Amen.
Lazaro maskini amekufa akachukuliwa na malaika.
Yes.
Tajiri amekufa akazikwa.
Ndio.
Hivi tunaelewana? Lakini mbona kama unielewi?
Amen. Nakuelewa.
Maskini Lazaro amekufa akachukuliwa na malaika akawekwa kifuani mwa Ibrahim.
Ndio. Yes.
Tajiri aliyekuwa na akula anasa akafa akazikwa.
Ndio.
Pengine alizikwa kwenye kaburi zuri lenye marumaru almasi, na alifanyiwa ibada ndefu sana. Haleluya!
Amen.
Na akasomewa lihistoria lirefu sana,
Ndio.
vinakshi nakshi vikawekwa vingi sana.
Okay, mwenzako mwambie hey, hujui kucheka, utacheka leo. Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kafa, kazikwa kifahari. Yaani msafara wake kama kipindi hicho ungekuwa na magari yangekuwa yanaongozana yanapiga vimulimuli. Na watu wa dini sasa wakikujua una pesa watakurefushia ibada yako, itapambwa, lakini kama wewe ni maskini utazikwa kama kikaragosi fulani hivi. Tuna haraka zetu, tunataka tuondoke sisi, lakini ukiwa ni tajiri utazikwa kwa ishi, yani maiti yako itapelekwa kama ni kanisani, kama ni parokiani, kama ni msikitini, itapelekwa. Hawana mjadala kwamba alikuwa anasali ama alikuwa anaswali, maadamu ana pesa.
Ndio.
Ukiangalia gari unayotembelea ni yeye alikuchangia, lakini anakunywa pombe. Ukiangalia nyumba unayokaa ni yeye alikuchangia,
Ndio.
lakini umeachanisha ndoa ya mtu, umekufa, atakuzika atake asitake.
Ndio.
Na siku ile wataandika kwenye ule msalaba wako, alale pema peponi. Alafu wanajibu wenyewe wanasema amen. Yaani wao wao wanaandika alafu wao wanajibu amen. Wewe nani kakwambia kwa maandishi hayo mtu unaenda peponi? Utaenda peponi kulingana na maisha yako uliyoishi duniani.
Amen. Yes.
Nimesema jana, kama unasubiria sala ya marehemu, pole. Geukie mwenzako mwambie pole. Kama unasubiria sala ya marehemu, pole.
Ndio.
Akafa tajiri akazikwa. Biblia inaendelea kusema sasa, baada ya wote kupitia katika mfumo fulani, mstari wa 23 unasema, mstari wa 22, yule maskini alikufa akachukuliwa na malaika mpaka kifuani mwa Ibrahimu, na yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyeinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahim kwa mbali na Lazaro kifuani mwake, yule ambaye alikuwa anamrushia, anakula paja la kuku, Wapare wanasema eng'ong'ora, eng'ora, yani anakula nyama zote, alafu anamrushia yule maskini kile kipaja chu
Ndio. Mfupa.
mfupa. Sasa anakunywa kinywaji chake, alafu anabakisha, anatemea mate, anampa yule maskini tap, maskini anachukua anakunywa. Sasa kibao kimegeuka. Sasa mwambie mwenzako kuna siku kibao kitageuka.
Kuna siku kibao kitageuka.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Biblia tamu hapa hapa ndio ninapopapenda. Hapa hapa ndipo penye raha. Haleluya.
Amen.
Hey!
Amen.
Siku ya siku. Mwambie mwenzako siku ya siku.
Siku ya siku.
Usiyemtaka kaja. Haleluya.
Amen.
Jamani, hapa ni patamu. Hapa ni pazuri.
Ndio.
Yaani hapa ndipo ninapopasubiri Yesu.
Amen.
Siku ya siku. Hapa ndipo paliponifanya ndugu zangu wakanikataa. Hapa ndipo paliponifanya mji wote ukatangaziwa kwamba mimi ni kafiri. Hapa ndipo ninapopataka.
Amen.
Hey, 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 hey. Haleluya.
Amen.
Yes.
Yes.
Siku ya siku, tajiri mmoja akaja akaniambia, umekosa nini? Unataka nini? Haleluya, barikiwe na Bwana.
Amen. Amen.
Hii ni mara ya kwanza tangu nimekuja hapo. Waimbaji ndio wanaotunzwa. Mimi Mungu akukumbuke. Chapia Bwana Yesu makofi.
Amen.
Tajiri mmoja akaja akaniambia, unataka nini? Kama ni pesa sema nikupe.
Ndio.
Nikamwambia sina shida na pesa, nina shida na kumwona Yesu ali hai.
Ndio.
Raposhataramayando, haleluya.
Amen.
Na alikuwa yuko tayari kunipa pesa ili nikane imani ya Kristo Mwokozi wangu.
Ndio. Ndio.
Baba yangu mzazi alishika kikombe cha maji akasema, kila mwanangu atakayesaliti imani yangu awe taira, aokote makopo. Wapare wanasema akatufa lute, akagura kikombe. Yaani ukishashika kikombe ukinywa ukitema, hiyo ni laana. Na ndio maana ilichukua muda ndugu zangu kuokoka.
Ndio.
Wanasubiri waone jamaa atachanganyikiwa, wanasubiri waone jamaa ataokota makopo.
Ndio.
Jamaa ndio wanazidi kupendeza, jamaa ndio wanazidi kung'ara, jamaa ndio wanazidi.
Amen. Amen.
Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili wanasema labda bado, mwaka wa tatu wanasema labda, mwaka wa nne wanasema, mwaka wa tano, mwaka wa sita, mwaka wa saba, mwaka wa nane, wa tisa, wa 10, wa 11, wa 12, wa 13, wa 14, bado.
Amen. Ndio. Amen.
Wakasema he, hapana. Laana isiyo sababu haimpiti mtu.
Amen.
Chapia Bwana Yesu makofi.
Amen.
Nikawaambia neno la Mungu linasema katika Galatia, Kristo alitukomboa katika laana.
Ndio.